Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wa imamul mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Awali ya yote nitangulize kujihusia mimi mwenyewe, lakini sambamba na hilo niwahusieni ndugu zangu watukufu Waislamu, tuendelee kushikamana na mambo yale yale makuu mawili, kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kudumu na utiifu juu ya maelekezo yake. Tuwe watiifu pale tunapoamrishwa, tuwe na utayari wa kuamrishika na kutekeleza kwenye yale ambayo Allah anatuamrisha. Tuwe watiifu katika kukatazika pale tunapokatazwa katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza nayo, tuwe tayari pia kuyaacha. Watukufu wa Islamu, kuna jambo la msingi nataka tukumbushane leo, nalo si lengine bali ni tatizo la baadhi ya watu kutelekeza familia zao, kutelekeza watoto wao. Hili ni jambo ambalo takiwa tukumbushane na tulitazame katika namna ya umuhimu wake. Kikawaida, kumbuka kwamba kumtelekeza mtoto wako ni kuikimbia kheri yako. Ukishaona kwamba wewe katika mfumo wa maisha yako labda mna magomvi baina yako na mwenzako, basi ukaona cha kufanya ni kuitelekeza familia yenyewe, usimjue kabisa mwanao, usimsaidie kwa lolote, eti kwa sababu tu umegombana na mama yake. Unajua hilo ni tatizo unakwenda kulitengeneza kubwa sana, na pia unakwenda kuikimbia kheri yako wewe mwenyewe. Nakupeni nukta mbili kwamba unaikimbiaje kheri yako katika jukumu hilo. Hadithi ya kwanza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha, kwamba katika mfumo wa maumbile ya nyoyo za wanadamu ndio zimeumbwa katika mfumo huu ambao Mtume anaueleza, jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha, zimeumbwa nyoyo juu ya kumpenda mwenye kuzifanyia wema nyoyo hizo, lakini pia zimeumbwa kinyume chake, wa bughdhi man asaa ilaiha, kumchukia mwenye kuzitendea ubaya nyoyo hizo. Hivyo basi, ikiwa mtoto umemtelekeza kwa muda mrefu sana, akawa anapata makuzi kupitia watu wengine, mpaka kila anapokuwa akili inapokwenda kukomaa, kila anapouliza ambia, baba yako alikukimbia, baba yako yupo tu anaendelea kula maisha huko, ila aliamua kukutelekeza kwa sababu kuna moja mbili tatu iliyotokea. Mtoto anakuwa, kila anapokuwa, maana yake moyo wake unakwenda kujengeka kitu kutokana na utelekezwaji. Mtoto anapata shida kupata huduma za masomo yake. Mtoto anapata shida namna gani atakwenda shule. Mtoto anapata shida vifaa vya kusomea. Mtoto anapata shida hata utaratibu wa kulala, nauli hana. Wewe wakati huo anajua unakula bata, anaelewa kabisa kwamba baba yangu anakula bata baada ya kupewa data alizopewa. Akafanya utafiti na upelelezi, akagundua ukweli katika hilo. Moyo huu unakwenda kujengeka chuki kwa Sababu ya mazingira ya ubaya ambao unaoonekana kuwa moyo unatendewa na mzazi wake. Hivyo basi, tegemea kule kumtelekeza kwako umeikimbia kheri. Kesho na kesho kutwa huyu Mwenyezi Mungu akimjalia kumnyanyua katika namna yake, kwa namna ya maumbile ya moyo, inawezekana ukaanza kumuona kwamba mtoto huyu sasa hivi anajidai, mtoto huyu hanithamini, mwanangu mwenyewe huyu, lakini unaona bwana bali wengine wanaweza wakatoa hata maneno magumu, mkojo wangu mwenyewe. Sawa, mkojo wako uliutendea nini? Maana yake inawezekana hayo ni mavuno kutokana na mazao ambayo wewe umeyapanda mwenyewe. Hivyo basi, kwa mujibu wa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kupitia hadithi hii, unapomtelekeza mtoto wako ujue unaikimbia mwenyewe kheri yako. Kwa hivyo ni wasihi na kuwakumbusha ndugu zangu, tusiwe na tabia hizo za kutelekeza familia zetu kwa changamoto za namna yoyote, bali mchukulie mwanao ni mwanao na ana haki ya kupata huduma zako kwa namna yoyote, kwa sababu kile unachokifanya yule mtoto anakuwa na anaona yale mazingira. Kesho na kesho kutwa, hata kama atapandikizwa vitu vitakosa athari ya kukaa katika moyo wake, kwa sababu kuna alivyoviona. Sawa, unaambia kwamba baba mimi alikuwa anijali, maana wakati mwingine anatengenezewa chuki hizo. Kweli alikuwa anijali kwa mujibu wa maelezo yako, lakini mbona ndo nilikuwa ninasoma kwa utaratibu wa huduma zake, mbona nilikuwa ninafanya hiki kwa huduma zake, mimi nilikuwa naona. Kwa hiyo sasa baadaye itashindikana kupewa sumu ya aina yoyote, lakini vinginevyo sumu ndogo inaweza ikakolea, na hasa kama itakuwa hata ile athari ya dini, chembe chembe ya dini hakuna kabisa, utafeli kabisa mzazi. Ndugu zanguni, hii ni nukta ya kwanza katika kuwakumbusheni kwamba tusitelekeze familia, tusitelekeze watoto, kwa sababu kutelekeza watoto ni katika kukimbia mwenyewe kheri yako. Kwa hiyo unakimbia kheri baadaye ya kuthaminiwa na mtoto wako, utakimbia kheri baadaye ya kusaidiwa na mtoto wako, labda afunguke tu kwa akili nyingine za mlango mwingine kupitia mlango huo, lakini vinginevyo inaweza ikawa shida na ukaona kana kwamba mtoto hakuthamini kwa namna unayojua wewe. Lakini nukta nyingine ya pili katika sehemu hiyo ya kwamba vipi unaweza ukaikimbia kheri yako wewe mwenyewe. Hivi ushawahi kujiuliza kuna faida gani zinapatikana kupitia katika zile huduma tu za kuhudumia familia yako, kuhudumia watoto wako, kulisha watoto wako, ukahangaika ili watoto wako waweze kustirika? Ushawahi kuona kuna faida gani? Ushawahi kusikia kuna faida gani zinazopatikana? Tukiachilia hiyo faida ya kupata huduma kwake yeye baadaye na kukujua thamani yako kama atakuwa hajapinda, kuna faida nyingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameieleza. Hiyo ni faida kubwa sana, kwa sababu ni faida ambayo itakwenda kukusaidia mbele ya safari. Hii moja tulizungumzia ni faida ya kuipata hapa hapa duniani, lakini kuna faida nyingine ambayo endelevu kwenye maisha endelevu yajayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja yupo na maswahaba zake wamekaa, anafanya fanya darsa. Sasa, na hii ni hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Tabarani, wa rijaluhu rijalu sahihi, na wapokezi wake ni wapokezi wa hadithi sahihi, kwa hiyo haina mushkila. Mtume amekaa na maswahaba zake siku moja anafanya fanya darsa, basi ghafla wakamuona kuna kijana mmoja anapita katika eneo lile. Maswahaba walipomuona yule kijana na kwa namna alivyo shapu, walivyokuwa mchangamfu na ushapu wake, wakamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambia ya Rasulullah, lau kana hadha fi sabilillah, Huyu bwana harakati zake, lau ingekuwa harakati zile anazitumia katika njia ya Mwenyezi Mungu kupigania jihadi, harakati zile zingemvusha akapata manufaa na mafanikio makubwa sana. Lakini anaonekana zile harakati zake, mbio zake zile na uchangamfu ule wote ni kukimbilia masala ya dunia tu, yani kana kwamba walikuwa wanataka kuwa mseme tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikiliza maneno aliyosema Mtume akasema, in kana kharaja yas'a ala waladin sigharin fahuwa fi sabilillah, akiwa yule kijana unayemuona anapita au mnayemuona anapita, kama itakuwa yeye katika harakati zake ametoka kwa ajili ya kwenda kuwahangaikia watoto wake wadogo wasiojiweza wanaohitajia huduma zake yeye, ndio anakwenda kuwapambania watoto wake, fahuwa fi sabilillah, huyo mtu anahesabika yupo katika jihadi, yupo katika kupigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, hilo tunalijua wenzangu? Kumbe katika ile purukushani za kukurupuka ukaenda kufanya harakati zako za kutafuta riziki, kuwatafutia watoto wako wasiojiweza wanaotegemea huduma zao kupitia wewe, unaandikiwa kupo fi sabilillah, upo katika jihadi ya kupigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye tukio lile. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, wa in kana kharaja yas'a ala nafsi yu'ifuha fahuwa fi sabilillah, na kama itakuwa huyu bwana ametoka, kilichomtoa ni kwenda kuihangaikia nafsi yake ili aweze kuilinda na kuihifadhi na fedheha ya kuombaomba. Maana wakati mwingine kuna fedheha ile ya kwamba nisaidieni, kila mtu nisaidieni, watakusaidia, watakusaidia, wasaidiaji wanaweza wakachoka. Ili usiingie katika fedheha hiyo, akaona huyu bwana ahangaike mwenyewe, ajitafutie mkate wake wa siku kwa nguvu zake, kama isemwavyo kwamba mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Akaona ajihangaikie ili asiingie katika fedheha ya kuombaomba, fahuwa fi sabilillah, huyu pia anaandikiwa kuwa yupo katika jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili. Tatu, akasema wa in kana kharaja yas'a ala abawaini shaykhaini kabi, baba haje kutoa idhini pale kwa ajili ya kuozesha, kusimamia, bado anaendelea kung'ang'ana, anasusa. Wewe usifanye wajanja, basi tuone sasa anaolewaje huyo, na mimi ndo walii, tuone. Anang'ang'ana, anakomaa na anakataa kabisa, hataki kwenda kuozesha. Kwa nini? Anataka awakomoe wale. Sasa kwa mujibu wa sheria, kama itaonekana kule kukataa kwake hakuna vigezo, labda inawezekana vigezo vyake hakushirikishwa tu kwenye maokoto ya barua. Kwa nini kwenye barua mmesoma nyie? Unaona bwana, mimi sijashirikishwa kwenye hela na nini, sio vigezo vya msingi. Wewe njoo ozeshe alafu wadai hela zako. Huyu akae mahala salama, utakuwa umemnusuru. Yaani kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya hela ya barua au kushirikishwa, ndio unagoma kwenda kuozesha. Sasa atakusaidia kwa namna nyingine, kama unaona ni mtu wa kukusaidia, lazima hiyo 20,000 ya barua. Sasa inafika wakati mtu mwingine anagoma kwenda kuozesha kwa ajili hiyo. Sasa kama itachunguzwa, itapelelezwa, ikaonekana baba amekataa, lakini kigezo cha kukataa ni hiko, akushirikishwa kwenye usomaji wa barua, akushirikishwa wakati inafungwa pambu sijui. Sheria yaambia bwana huyu hawezi kuzuiliwa kuolewa, atabidi ahamie kwenye daraja ya uwalii mwingine kwa mujibu wa sheria. Huyu atafunga ndoa, ataozeshwa, ataele. Kwa hiyo moja katika madhara baadaye, unaweza ukataka kugoma hata kwenda kumuozesha binti yako kwa sababu ulishamtelekeza, ima ile familia ya kikeni ikashindwa kukushirikisha kwenye maokoto kwa sababu wao walishafanya huduma nyingi, wewe kushiriki. Au inawezekana ni kwamba kwa aibu tu, mimi miaka yote nimemtelekeza, leo ndio nionekane pale ninakwenda kuozesha na hivi. Hii aibu moyo nao sura nayo imeumbwa na haya, ukaamua kukataa kwenda kwa sababu unaona haya. Inakuja yote tabu yote ya nini kutengenezea tabu ya namna hiyo? Kwa dawa yake ili yasitokee hayo, acha kutelekeza watoto wako kwa namna yoyote. Wewe itazame familia yako, watoto wako, hata kama kuna magomvi yaliyopita, wewe usitazame yale magomvi, angalia watoto wako, ukikiri kwamba hawa ni wanangu kweli, kama unakavyosema mwenyewe, mkojo wangu mwenyewe.
Wewe unajua mkojo wako mwenyewe kweli? Hudumia, simamia, fuatilia huduma zao, sio uwatelekeze. Mwisho, katika nukta muhimu, ndani ya huduma au ya huduma ya kifamilia kunakuwa na baba, kunakuwa na mama. Hapa mimi nimezungumzia katika upande wa baba. Sasa kuna tabia za baadhi za wamama ambao wao wapo katika kusaidiana malezi kwa wale watoto kati ya yeye na baba mtu. Kuna vijitabia nataka nivieleze leo kwa ufupi sana, nielewe. Unaweza ukaikimbia kheri yako. Kwa upande wa kina mama, unaweza kujikuta anaikimbia kheri yake. Mfano mwingine anaweza akawa anaacha, ana utaratibu wa kuacha ile senti ya kodi ya meza, anaacha senti yake ya kodi ya meza ili mambo mengine yapate kuendelea. Lakini uzuri wa mama wana kawaida ya kubajeti, anaweza kujibanabana katika ile shilingi 10,000 utakayoiacha ikatumika shilingi 6,000 au 7,000, 3,000 ikaingia katika kibubu chake. Maana yake hiyo ni ya kwake, wewe huijui au huijui. Si jambo baya, ni jambo zuri muda wa kuwa zile huduma zinakwenda vizuri. Sasa moja katika uzuri, maana yake ifike wakati ionekane faida ya hilo unalolifanya. Katika moja ya faida, maana yake ni kusaidiana katika majukumu. Siku ya siku, mwingine fundi ujenzi, siku ya kibarua akijapatikana ndani ya wiki nzima, kama msimu wa mvua, hizi mvua ndo zinanyesha nyesha, inawezekana mazingira huko hayako vizuri, watu nao wamesizi, hawajengi. Na hata kama mpata kibarua unasubiri mpaka jua litoke, kwa sababu huwezi kupiga tofali hapo na ukaanza tena kusimamisha msingi na kadhalika, mvua itakuja kubomoa. Sasa unasubiri kidogo jua litoke. Kipindi hiko mfukoni kile kilichokuwa kijiakiba kinakwenda kinamalizika, kinamalizika kabisa tu, hamna kitu. Sasa baada ya hapo ndio mnatazamana. Sasa baadhi ya wakina mama wanachokifanya kwenye kile kile walichokidunduliza kile, anatoa kisenti chake alafu anaandika deni kwamba hiyo kama tatumia shilingi 2,000 anakuandikia deni hiyo shilingi 2,000, unakuja unailipa wewe. Wakati huo huduma zile ni kwa lengo la kuwahudumia hao watoto, anakusaidia, lakini unakuwa sio msaada, unakuwa mkopo. Sasa msaada na mkopo ni vitu viwili tofauti. Yaani ukichangia shilingi 1,000 yako, ukichangia shilingi 2,000 yako, wakati unamsaidia yule mume siku ambayo amekwama, wewe unaandika kuwa ni deni. Hili ni tatizo, ni tatizo kabisa. Sikiliza, katika hadithi sahihi iliyopokelewa na Imamu Bukhari na Muslim, katika kumalizia hutuba yangu, siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatoa muhadhara wa kina mama. Maneno aliyowaambia wakina mama, aliwaambia tasaddaqna ya ma'shara nisaa walau min huliyikunna, nyie wakina mama toeni swadaka, hata kama zitakuwa swadaka hizo zinatokana na vipambo vyenu wenyewe mnavyovitumia, labda swadaka ya hereni, hereni ambayo ni kipambo chako, ukiona mna gani vipi, muda mrefu sijatoa swadaka, basi hata kwa hereni, kama ni ya dhahabu, kama ni ya fedha, kama ni ya nini, ya silva, basi toa swadaka, usikae bila ya kutoa swadaka. Sasa ndani ya kile kikao, ndani ya ule muhadhara, alikuwepo mama mmoja anaitwa Zainabu Athaqafiyya. Huyu ni mke wa sahaba aitwaye Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhuma. Alikuwepo katika muhadhara ule, akayasikiliza yale maneno yakamuingia vizuri sana. Baada ya kuyaelewa yale maneno, aliporudi nyumbani akamweleza mume wake Abdullah ibn Mas'ud, ya Abdullah ibn Mas'ud, mwangu bana, mimi kuna muhadhara leo Mtume ameutoa kule. Muhadhara wenyewe Mtume anatuhimiza kutoa sadaka sisi. Sasa katika mtazamo wangu ninavyokuona, inni ara innaka Rajulun khafifun dhatul yadi, nikikutazama wewe na kuona ni mtu ambaye mdhaifu mdhaifu, maana yake ni kwamba umechoka, yani tunaweza kusema choka mbaya, ni mtu unayestahili upewe. Sasa sadaka hii naomba ukaniulizie kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama lau nitatoa hii sadaka yangu nikakupatia wewe, alafu ukaendeleza huduma za hapa hapa ndani, kwa sababu najua wewe umechoka, huna kitu. Sadaka yangu kama nitatoa nikupe wewe kama mume, maana yake matumizi yatakuwa hapa hapa ndani. Je, hili litafaa? Nenda kaniulizie kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Mas'ud akasema haya, mimi jukumu hilo sifanyi, nenda mwenyewe, nenda kaulize mwenyewe, mimi sendi. Mama yule akafunga safari mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fika pale nje, anafika pale akamkuta kuna mama mwingine, imraatu min al-ansar, mama mmoja naye wa Kianswari naye yuko nje. Baada ya kusalimiana, wamepeana hai vizuri, wakaanza kuhojiana kule, mwenzangu vipi? Ah, mimi unaitwa nani? Naitwa fulani. Kimekuleta nini hapa? Ah, bwana mimi kuna moja mbili tatu. Kumbe lile lilomleta yule mama wa Kianswari na lilomleta huyu Zainab jambo moja hilo hilo. Na yeye alikuwa katika ile muhadhara, na yeye kaja kuuliza swali hilo hilo moja. Basi ambaye sasa hapa Mtume swalla sallam yuko huko, yuko ndani. Hii aibu kumgongea. Bahati nzuri Bilali hakuwa mbali katika maeneo yale. Amuita Bilali, bwana samahani bwana. Ebu si tuna swali letu ukatuulizie kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini usitutaje sasa. Wewe sema tu kuna wakina mama hivi, lakini usitutaje. Bilali haina shida. Bilali akaingia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika akamwambia bwana, kuna kina mama wawili hapo wana swali lao, swali lao ni hili, akalieleza. Mtume akatafakari, hebu nitajie watu nani na nani hao. Maana yake si kawaida mtu kuja kuuliza swali kama au kuona uelewa design hiyo. Hebu nataka niwafahamu hao, kuna faida hapo. Nitajie kina nani? Sasa Bilali huku kaambiwa usiseme. Ule Mtume anamwambia nitajie. Akasukuti akaona bora niseme kwa sababu siwezi kumdanganya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema, akataja bwana, kuna mama mmoja wa Kianswari lakini mwingine anaitwa Zainab. Amba ayu azani Zainabu gani huyo? Maana akina Zainab wako wengi. Akamwambia yule mke wa Abdullah ibn Mas'ud. Akamwambia sawa. Basi ilo wanataka kulifanya kawaambie hivi, lahuma ajrani, ajrul qaraba wa ajru sadaqa. Wakifanya hilo wanapata ujira mara mbili. Yani kwenye kile ambacho walichokuwa nacho anataka kutoa swadaka, alafu swadaka yenyewe akampa mume wake kutokana na hali hajiwezi kwa siku ile, iko hali mbaya, akatoa swadaka akampatia mume wake ili aendelee kusimamia huduma za kifamilia, asidhalilike, asifedheheke, ikawa imetoka kwenye mfuko wake, basi anapata ujira mara mbili. Ambia hivyo, kuna ujira wa kutengeneza ukaribu zaidi, lakini pia kuna ujira wa ile swadaka, malipo ya swadaka. Wakina mama lao wangelikuwa wanajua hili kwamba kile wanachowasaidia waume zao katika huduma za watoto wanaandikiwa swadaka, wanapata ujira mara mbili, basi isingekuwa wanaandika madeni. Kasaidia buku deni, akija mwenye bana, mimi leo hela yako ilikuwa ndogo imepungua, mimi nimeongezea buku, kwa hiyo utanigia buku yangu nirudishe kule kwenye kikoba. Hii jukumu mnasaidiana jamani. Na kufanya hivyo maanake ndio kukimbia kheri. Unaikimbia kheri mwenye, badala ya kupata thawabu za hilo unaolifanya, sasa unakimbia thawabu huzitaki. Nimeona niwazindue katika hili, sote tushirikiane kwa pamoja katika kuhakikisha tunasimamia majukumu na huduma za watoto wetu pasi na kuwatelekeza. Wanaume wenye tabia ya kutelekeza watoto wao waache tabia hiyo, si tabia nzuri, maana yake wanakimbia kheri wenyewe. Wanawake ambao wanayoona kwamba majukumu ya msaada kwa watoto wao ni ya wanaume tu, wao hawahusiki, hata kama mtu anajiweza hela yake hataki kutoa kumsaidia mtoto wake, basi pia aone kwa ajue pia hilo analofanya si jambo zuri, bali anajitengenezea namna ambayo sio kwa salama.
Lakini pia hata watoto nao wanasoma, inaonekana kila siku baba anakopeshwa na mtoto anakuwa anaona kwamba baba anakopeshwa na mama, anakopeshwa na mama kwenda kununua begi langu mimi la shule. Sasa hapa faida ya mama iko wapi? Itabakia tu kwenye kumnyonyesha tu basi na kumnyonyesha uji, ndio hapo tu. Akishakuwa tena yeye ana mpango naye? Hapana. Ndugu zangu ni watukufu wa Islamu, na msingi mimi na ninyi tumekumbushana katika hili. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kuyasimamia majukumu yetu pasi na kutelekeza familia zetu. Kwa hiyo ni kutelekeza familia ni kukimbia kheri yako wewe mwenyewe, na kusimamia familia ni kuifanya kheri yako ibakie kwako na ipate kudumu na ikusaidie duniani na akhera.